Faiza, mambo vipi?
Poa, mambo?
Shwari, ishu za biashara na mambo mengine yanaendaje?
Alhamdulillah, fresh.
Kinachoendelea sasa hivi nataka tuende straight tuzungumze moja kwa moja kati yako na Mange Kimambi, kwa sababu nakutana na post zake nyingi sana akikuzungumzia, kuchafua na vitu vingine na nini. Nimeona pia na wewe umekuwa unajibu na watu pia wamekuwa wanatoa maoni yao kutokana na kile ambacho wanakiona kati yenu nyinyi wawili. Nini kinaendelea na kwa nini pengine mmefika hapa?
Mange sio mgeni wa kuchafua watu. Mimi sio wa kwanza, anachafua chafua familia za watu, wa mama mpaka rais kamchafua. Sasa mi Mange kumchafua sio jambo jipya, nafikiri kawaida yake tu.
Okay, unafikiri labda kuna ugomvi ambao haujulikani between you two?
Mange anaga ugomvi na mtu yoyote. Ni mtu tu ana, unajua ninachofikiria ni mtu ambaye yuko lonely au labda yuko sad kwa sababu yuko nchi za watu miaka mingi na of course Tanzania haruhusiwi. Kwa hiyo nafikiri connection yake ya umbea na Watanzania inampa vibe ya kuendelea kuishi. To me ni mtu ambaye anaonekana kwa kweli she's not okay. Hayuko sawa. Anahitaji mapenzi, anahitaji maisha tofauti. Mi nimekaa nje, najua nje watu wana depression sana. Inawezekana akawa hayuko afya, hayuko sawa labda kiafya ya akili or something like that, kwa sababu nafikiri furaha yake kubwa ni kuumiza watu na kuchafua watu. Sasa mara nyingi mtu wa namna hiyo, maanake yeye hana furaha kwenye maisha yake, kwa anataka na watu wengine maisha yao na wenyewe yawe hayana furaha kama yake. So sioni ajabu sana katika hilo, nipo sawa tu.
Okay, na yeye kwenye caption zake anasema kwamba yeye anafanya kazi tu. Watu wanamtumia malalamiko kwamba umewatapeli fedha, walikuagiza vitu hujaleta na vitu vingine. Like unaizungumziaje?
Mi natamani kwa sababu kwanza nimeweka hapo, kuna page inaitwa Unlock Your Mind Towards Freedom with Faiza Ali, iko kwenye page yangu ya Instagram, ambao mwaka jana nilifanya mkutano mkubwa tu, watu walikuja na nikaongea matatizo ya biashara yaliyotupata kipindi cha corona. Sio mimi, wafanyabiashara wengi sana uletewa mizigo, kushika pochi hivi zinachanika. Nazo some video hata ukitaka naweza kutumia. Kwao nikalazimika ku explain kwa wateja kitu kilichotokea. Hiyo ni kesi hata serikali inajua, maana iliingilia hadi kati na serikali ya Tanzania na China kwamba ukitaka kuagiza kitu inabidi upite kwenye ubalozi wa China Tanzania ili uhakikishe sehemu unaonunua iko safe, kwa sababu watu wengi sana waliingia kwenye matatizo ya namna hiyo.
Okay. Okay.
Tena mimi kati ya watu waliopata hasara, mimi nilipata hasara ndogo sana. Kuna watu wamefunga makampuni, yani kwa hiyo ni kama crisis iliingia dunia nzima kwenye swala la biashara, na of course China kulifungwa miaka 3. Kwa hiyo ilibidi ni admit kwa watu ni kweli nadaiwa, lakini sasa hivi hatuwezi kusafiri kwenda kufanya kazi, nasubiri China kukifunguliwa tena kufanya kazi, which nitasafiri mwezi huu kwa sababu China wamefungua mwaka jana mwishoni, na kawaida kuna Chinese New Year na nini vitu kama hivyo, biashara ndo zinaanzaga wakati kama huu.
Okay.
Kwa hiyo niko mbioni kusafiri kwenda kufanya kazi, nikifanikiwa wanaonidai nitawapunguzia, na nishawapunguzia tu wengi. Lakini kesi aliyokuja nao Mange ilikuwa ni ya tofauti sana. Nafikiri kama utakuwa na muda unaweza kupitia peji yangu. Kesi ya mteja yule ambaye ameenda kwa Mange kweli yuko wana so far mpaka sasa hivi kuna wateja wawili ambao walipeleka malalamiko yao, na ningependa kutoa maelezo kwa ajili yao. Huyu ambaye ilianza ni kwamba yeye aliagiza mashine ya mkate kipindi hichi cha hivi karibuni. Kweli imekuja mashine kuja, ameshindwa kulipia ushuru. Ninazo chatting, ninazo voice note, naweza nikawarushia pia. Akashindwa kulipia na akanitumia voice note, tena kwa voice note kwamba mimi nimeshindwa kulipia, lakini mwezi wa 3 nitapata hela. Wewe mashine itoe iweke kwako. Nikamwambia mimi siwezi kuitoa, sina hela, lakini godown atakuwekea. Muda ulivyopita nikamwambia yule dada, mashine yako mwisho wake itapotea kwa sababu itaanza kuingia kwenye storage. Of course kampuni ile hai nani storage, lakini ndio inatakiwa iwe hivyo. Basi akamtuma mtu, akamtuma mkaka, akaja da make yuko Kigoma. Nikampa yule kaka namba, nikamuelekeza kwenye kampuni ya Toshi, akaenda akapewa taratibu.
Sasa yule dada alivyogundua, nafikiri alikuwa hakuniamini. Kwa hiyo alivyogundua nilichosema ni sahihi na uwezo wa kutoa mashine yake hana, akaniambia mimi ni posti ili nimuuzie mashine yake apate hela. Nikamwambia sawa, ukishuka chini kwenye peji yangu utaona tarehe 22 Machi nimeposti hiyo mashine nauza. Sasa mashine ile haikupata mteja mpaka leo.
Okay.
Sasa mteja akawa sasa ananiharass. Nikamwambia it's not my fault, ni wewe ambaye hukuweza kutoa mashine, sio mimi. Kwa ndo akaenda kwa Mange. Kwenda kwa Mange ndo Mange kaniandika. Kwa hiyo mimi nilichofanya nika prove, nikatuma receipt, nikatuma mashine, nikaweka hapo. Nikatuma namba, nikaelezea. Ukiingia kwenye page yangu utaona. Thanks God, mashine iko go down mpaka sasa hivi. Kuna video hapo nimetuma, mashine bado iko. Kwa yule mteja alishindwa tu, yani hakuwa muelewa. Umeshanielewa?
Yeah.
Hiyo mimi imeisha hiyo. Huyu mteja wa pili 2 years ago ameagiza tiles na kitanda. Kimekuja akakataa kulipia ushuru. Mimi nikaingia gharama. Ukisoma post ya Mange pia ameandika hivyo hivyo. Nikamlipa yule mteja ili kuprotect jina langu. Nilikuwaga sijawahi kuwa na experience kabisa ya madeni kwenye maisha yangu. Nikasema acha mimi niingie hasara, mimi nimlipe. Nikamlipa yule mteja, ilikuwa ni tiles pamoja na kitanda. Nilimlipa milioni 7. Na as we speaking today, tiles ziko kwenye kampuni inaitwa Mapembe la Usafirishaji. Na kitanda kiko kwenye kampuni ya Toshi mpaka leo ninavyokuambia. Kwa mimi niliingia hasara ya kumlipa. Kwa Mange, kwa yule mteja naye akaenda kwa Mange akasema mimi mwenyewe atakaga kunidhulumu, lakini nikampeleka polisi akanilipa. Kumbe mimi nilimlipa kwa sababu ya kuprotect nini? Jina langu.
Brand yako, yeah.
Kwa hiyo nimekuwa kiukweli sijaumia. Sijaumia, ila nimekuwa stressed kwa sababu ukiwa unagombana una focus kwenye ugomvi, unakuwa kuna vitu una lose. Kwa sababu najua mimi ni nani, nimefanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo Mange ameshanitafutaga sana kwenye mambo ya connections. Unajua zake ni connection. Siko kwenye upande wa connection, siko kwenye upande wa siasa, ndo anapowapigia watu. Kwa hiyo anapata vitu vidogo vidogo ambavyo hata havina hata ushahidi wa aina yoyote. Anaamua kuruka navyo. Na mimi naona ni sawa, mwache afanye anavyojisikia kufanya.
Okay.
Mimi hata nizuia.
Okay. Na kwenye maelezo yake anasema kwamba hizo video malalamiko yameanza kutumia muda mrefu sana. So swali kwake, kwa nini amekuja kuyaweka mengine sasa hivi? Na ndo maana nikasema maybe kuna issue.
And that is the question. Ndio hicho nachoshangaa kwa sababu sio issue mpya. Taomba ukipata nafasi utaingia YouTube utaangalia nimefanya mwaka jana mkutano kueleza each and everything. Na mimi ni aina ya mfanyabiashara ambaye kwa sababu mimi toka naanza biashara yangu, nafikiri kama unanifuatilia huu mwaka wa 6.
Najua.
Nimeenda China nikiwa sina shilingi moja. Kwa hiyo uaminifu wangu ndio ulionikuza katika biashara. Nadhani katika miaka yote hiyo isingekuwa uaminifu, mimi nisingekuwa bado naendelea kufanya biashara, kwa sababu mimi sikuwa na mtaji. Mtaji wangu ulikuwa maneno tu na nguvu zangu. Umenielewa? Kwa hiyo kitu kilichonifikisha hapa mimi ni uaminifu wangu. Kwa nini leo mimi siwezi kujua? Kwa sababu Mange huwa anatumika kwa watu wengi. Alishawahi kutumika. Mimi siku ya kwanza kabisa namjua Mange muongo ni siku ambayo alimpostigi Sasha na baba yake wakiwa Serena, ambao tulikutana nao by accident. Baba Sasha akiwa kwenye harusi ya Professor J na mimi kwa zangu lunch na kula. Since that day, I think 4 years ago, ndo nilijua huyu sio muongo, sio mkweli, ni muongo. Kwa sababu hata mwanzo nilikuwa mimi nahisi ni muongo sana, najua sana kutengeneza fact. Lakini alipodanganya lile, alafu akaja kudanganya hapa juzi kwamba mimi nilikuwa na Haji Manara na Diamond ndo alimleta kwangu, ndo niliposema huyu dada sasa ni kiboko. Kwa hiyo yani Mange yuko kwenye, nafikiri yuko tu kazini kwake. Kwa hiyo mi naomba tu Watanzania wampuuze. Mimi si hata nikijiuliza kwa nini, kwa sababu Mange mimi sijaenda kumuona in person.
Okay.
Simjui, hanijui, hana connection na watu wangu wa karibu wowote, wala mimi sina connection na watu wake wa karibu wote. Kwa hiyo sidhani kama ana sababu za msingi zaidi ya kufanya biashara yake ya hiyo hapo yake.
Mshawahi kuwasiliana private, na kama ni mawasiliano yanakuwa ni mawasiliano namna gani?
Aliwekwa sana mimi wakati nina kesi ya mtoto wangu Sasha, when Sasha alikuwa na miaka 2, about 8 years ago, DM akaniambia kwamba awaombe Watanzania wanichangie kwa sababu nilivyokuwa napokonywa mtoto, aombe Watanzania wanichangie ili nifanye kesi. Nikamwambia mimi sijafikia stage ya kuchangiwa bado na Watanzania, siku nikihitaji msaada nitakwambia. Akanambia don't be too proud, yani ile kwamba usijifanye kama vipi. Unajua mimi nilivyokuwaga nalia mapenzi, yani watu wengi walikuwa wanajua bana Ziki, ndio maana nalia. Kwa hiyo wengi wao walinichukua hivyo, lakini mimi ni mtu ambaye nimeanza kujitegemea siku nyingi sana maisha yangu. Kwa hiyo ni alifikiri ni mtu wa aina hiyo, nianze kuomba labda Watanzania nichangieni hivi na hivi.
Okay.
Yaani hayo ndio yalikuwaga mawasiliano yangu mimi na Mange, ambao walikuwaga ni ya kwanza na ndio ya mwisho. Yeah.
So imekuharibia kwa namna moja ama nyingine kwenye biashara yako so far?
Sifikirii kwa sababu Mange watu wengi wanaomfuata ni wale oya oya unga unga mwana, yani ni watu fulani hivi hata ukiwachunguza sana ni hohehahe, yani ambao hawana kazi. Unajua mtu huwezi kushinda kwenye mtandao all day every day long. Kwa hiyo kwanza sio wateja wangu, mimi wateja wangu bado wananiamini vizuri sana, tuna mahusiano mazuri, tena wako so excited. Mimi naenda China mwezi huu kabla ya tarehe 20. Kwa hiyo mimi hata kama kuna wateja wawili watatu watakuwa na doubt ambao wako kwenye list ya madeni yangu ya kuwalipa, naamini kabisa itakapofikia stage ya kwamba nimewalipa, imani yao itarudi, kwa sababu na keep now in touch, namba zangu ni zile zile, peji zangu sijafunga. Ni mtu ambaye nimeamua kueleza changamoto iliyonipitia. Kwa mtu yote mwenye akili zake anaelewa tu mimi ni mtu aina gani, na mtu ambaye sio mwelewa, hata mimi pia nitakuwa simuhitaji, kwa sababu atakuwa tatizo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wachache watakaonielewa nitafurahi, nitaondoka nao. Wale ambao hawatanielewa, it's well and good. Yani Mungu ni mkuu zaidi ya watu wachache wa Instagram. So I'm very okay kwa kweli, niko sawa.
Okay. La mwisho, hiki alichokifanya kinafanya umchukie kwa namna moja ama nyingine, ama kwako rohoni kwako ikoje?
Kusema kweli sijawahi kumchukia mtu yoyote. Yani ile kumchukia kabisa, yani kumchukia chuki chuki, yani kwanza mimi hata sijuagi. Mimi hapa niko katika ku turn my mind, yani kuswitch mind yangu off kutoka kwenye ule mtafaruku ule kuwepo kwenda kwenye my normal life.
Okay.
Kwa hivyo niko kama kwenye process. Kwa hiyo sooner or later atanitoka akilini, afu nitamuona tu yeye kama watu wengine wote. Mi sipendi kubeba chuki, yani no, that's not me.
Una neno gani unaweza kumwambia?
Nafikiri hivi nina neno kweli la kumwambia Mange? Sidhani. Nafikiri ni mtu ambaye alimdhalilisha mama mtu mzima kama mama Wema, mtu ambaye aliweka utupu wa mwanamke mwenzio mtandaoni, mtu ambaye alimkataa mama yake, mtu ambaye amekimbiwa paka na mwanaye wa kumzaa. Unafikiri kweli nitakuwa niko kwenye position ya kumshauri chochote? Sidhani. Naona tu ni mtu ambaye kwa kweli siwezi kusema namuombea Mungu kwa sasa, kwa kweli simuwezi kumwombea Mungu, ila anatakiwa aombe tu sana Mungu. Yani sijui kwa sababu kuna wale mashetani pia wanaoendaga peponi. Yani sijui Mungu ambadilishaje ili arudi kwenye mazingira ya kibinadamu, kwa sababu kwenye mambo anayoyaishi si yani, I think hata wale waliokuwa naye karibu ni kwamba labda hawana power ya kumzuia, kwa sababu hafanyi vitu vya kibinadamu, hafanyi vitu vya kibinadamu kabisa.
Okay. Faiza, mimi nashukuru sana kwa time yako, nikuache uendelee na mambo yako mengine.
Haya, nashukuru, asante sana.
Alright, nilikuwa nazungumza na Faiza Ali kuhusiana na issue ambayo imetokea huko mtandaoni kati yake na Mange Kimambi. Mange akivujisha mambo ya Faiza kwamba anatapeli wateja wake. Unafahamu Faiza amekuwa akifanya biashara ya kuagiza vitu nje ya Tanzania, anaagiza sana China huko, ananunua mizigo na anawaletea watu huko Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni story ambayo imetokea huko na walikuwa wanarushiana maneno. Umemsikia mwenyewe Faiza Ali. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.